Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania mpaka Central Tanzania, namaanisha Singida. Tupo hapa nje ya uwanja wa Airtel Stadium. Hapa ni nyumbani kwa Singida Black Stars. Tumekuja kushuhudia mchezo wa raundi ya tatu kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club. Ikumbuke kuwa Simba mechi zake zote mbili ambazo ameshacheza zote amecheza ugenini, akianzia kanda ya Ziwa, mechi ya kwanza kati ya Kagera akitoka na ushindi wa goli 2, lakini pia kanda ya Ziwa hiyo hiyo akaenda Mwanza kukutana na Pamba Jiji ambapo alitoka na ushindi wa goli 2-1. Kwa hivi sasa Simba ana point 6 mfukoni na ikiwa ni mechi mbili ambazo zilikuwa ni tough. Hii ni ya tatu. Records zikiwa zinambeba Simba. Simba anabaki kuwa ni mpinzani mkubwa sana wa Singida Black Stars kwa sababu inatafsiriwa kwamba Simba hajawahi kushinda magoli mengi, hivyo hii ni mechi ambayo inakuwa ni tough sana na kila mtu anakuwa anasubiri kuona matokeo ya mwisho yanakuwaje. Mimi na wewe hatujui, lakini kwa upande wa Singida, yeye mechi zake mbili ambazo ameshacheza, mechi ya kwanza akianzia nyumbani dhidi ya Fountain Gate aliondoka na ushindi mnono akichukua pointi 3 za nyumbani, lakini mechi ya pili akacheza kanda ya Ziwa ambapo alicheza dhidi ya Kagera Sugar, wakagawana point na akaondoka na point 1 tu. So far Singida ana pointi 4. Singida akiwa na pointi 4, Simba akiwa na pointi 6, nani ataibuka mshindi leo? Lakini Mpenja TV tumesafiri kutoka mbali na kuja hapa kwa ajili ya kuletea ripoti zote za matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea kutokea kipande hiki cha Singida. Mimi naitwa Whitney Wanda na hali ya uwanja iko hivi. Mauzo ya tiketi yanaendelea, lakini jezi zinaendelea kuuzwa hapa, ikiwa ni moja kati ya utamaduni wa wapenzi wa soka na watazamaji wa mpira. Sio wanasimba tu ambao wanakuja kutazama ama mashabiki wa Singida ambao wapo hapa katika base yao, ni wapenzi wa soka kutokea mikoa yote ya Tanzania wanakuja kutazama nani ataibuka mshindi. Mimi na wewe hatujui, lakini baki na Mpenja TV. Mimi naitwa Whitney Wanda, ripoti zote utazipata kutokea hapa Singida kwa leo.